Aliyekuwa makamu wa rais wa kampuni ya uchimbaji wa madini ya Acacia Deogratius Mwanyika na wenzake watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, wakikabiliwa na mashtaka 39 likiwemo la utakatishaji wa fedha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 700. Mbali na Mwanyika, mshtakiwa mwingine ni meneja wa mahusiano wa mgodi wa Bulyanhulu Alex Lugendo ambaye amejumuishwa kwenye mashtaka 39 yanayomgusa aliyekuwa makamu wa rais wa Acacia. Upendo Michael alikuwepo mahakamani.
Katika mashtaka 39, mashtaka 17 yanahusu utakatishaji wa fedha, ukwepaji wa kodi mashtaka 8, kugushi mashtaka 7, kula njama ya kutenda kosa mashtaka 3, kuwasilisha nyaraka za uongo shtaka 1, kusaidia kutenda kosa shtaka 1, pamoja na shtaka 1 la kutoa rushwa. Kwa pamoja wamesomewa mashtaka hayo mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Kelvin Muhina na jopo la mawakili watatu wa serikali akiongozwa na Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwa na jopo la mawakili wanne akiongozwa na Hudson Ndusepo. Katika shtaka la utakatishaji wa fedha linalomkabili mshtakiwa namba 1 na namba 2 ambao ni Deogratius Wanyika na Alex Lugendo, pamoja wanadaiwa kati ya Disemba 9 na Juli 31 mwaka 2008 katika maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi, kwa pamoja na watu ambao hawajafikishwa mahakamani hapo, wanatajwa kushauri na kusaidia mgodi wa Bulyanhulu kusafirisha zaidi ya dola za Kimarekani milioni 700 wakati wakijua ni zao la makosa mengine ya kugushi na ukwepaji wa kodi. Katika kosa jingine ni ukwepaji wa kodi linalomkabili mshtakiwa Wanyika na Lugendo pamoja na mgodi wa North Mara, ambapo wanadaiwa kati ya Aprili 3 na Disemba 31 mwaka 2008 katika maeneo mbalimbali ya nje na ndani ya nchi walikwepa kodi ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 112. Hata hivyo, washtakiwa hao wanakabiliwa na shtaka la kugushi ambalo wameenda maeneo mbalimbali ya nje na ndani ya nchi, waligushi nyaraka ili kuonyesha mgodi wa North Mara umepata mkopo wa dola zaidi za Kimarekani milioni 114 kutoka kwa benki ya kimataifa ya Barrick. Aidha, mshtakiwa Wanyika na Lugendo pamoja na mgodi wa Bulyanhulu wanakabiliwa na shtaka la kutoa rushwa ya zaidi ya milioni 700 kwa mkuu wa upelelezi ili aache kuchunguza shughuli za mgodi huo. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakili Faraja Nchimbi amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, huku upande wa utetezi ukiomba upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo ili umalizike kwa haraka. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 31 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.